Mimi hata sitoi wito kwamba sijui wapelekeni mahakamani. Mimi wito wangu, waachieni tu. Sawa wameteseka, sawa mmewakomoa, sawa mmewaonyesha, sawa mmetuonyesha, waachieni tu. Sawa mmefaidika, sawa mmepata raha, waachieni tu. Kubwa kuliko hatujajua kama kuna kutishwa, walitishwa majirani. Sasa majirani hawakutoa taarifa yoyote toka tarehe 29 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 8, tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 8 2026, ambapo kuna msamaria mwema ambaye naye alikuwa kituo cha Central Police Dodoma, ndiye aliyekuja kutoa taarifa kwamba wale ndugu wako mle. Nasikitika kuwajulisha kwamba vijana wangu hawa Yoram Changara na Martin James wamekamatwa Dodoma, na ni siku kadhaa zimepita tangu siku ya Jumatano. Kimsingi sijajua kama kulikuwa na kitisho walichotishwa majirani ili waseme chochote, sababu wanapoishi hapana majirani wengi, lakini kuna majirani wajua, ingawa mmoja ni bibi sana. Walichukuliwa siku ya Jumatano ya tarehe 29 wakiwa ibadani. Inawezekana kuna dharau kubwa sana ambayo askari walionyesha kwamba watu ni mchungaji yuko ibadani, hajaiba, hajaua, anafanya kazi yake uhubiri, ukamtoe kanisani. Na ni wazi kwamba hawa vijana kazi wanayofanya ni ya kupinga maovu, ndiyo wanapinga kwa lugha, kwa sauti ambayo wauaji, watekaji, wanufaikaji wa maovu yote yanayoendelea, lugha ile hawaipendi. Lakini ukweli ni kwamba huko ndio kuhubiri, na hizo ndo consequences za kuwa mhubiri utakayetumia lugha ile ile ambayo ilitakiwa itumike wakati wa kuhubiri. Lakini pia ikiwapendeza kwamba hubiri ndo hivi, na haya maneno kwetu yanasababisha hasara ama hatujisikii, hatutaki kuyasikia, ila uhubiri ndo hivi. Mkisikia kuacha, huo ndo wito wangu mimi, waachieni tu, wala mi hata siwaambii, siwapi wapelekeni mahakamani. Mimi hapana. Hakuna ushindi tunaweza kushinda sisi, mahakama zote ni zenu. Sisi chochote mtakachofanya, silaha yetu ni neno, ni maneno haya tu, dhaifu sana, maneno dhaifu sana, hayana msisimko wote, mshindo wote, lakini haya tu tutakuwa tukiendelea kuiongelea, tutaendelea kuongea. Kubwa kuliko yeyote unayesikia vizuri, ndio nafahamu kwamba shughuli za polisi na mawakili huwa zinahitaji fedha. Ukisikia vizuri, basi changia kwa kiasi hiki cha fedha, kwa kiasi chochote unachosikia kwa namba hii naiona hapa chini. Lakini kama hiyo haitoshi, napenda niwaambie utawala ambao ni unanufaika sana na mateso, maumivu haya ya kutesa, kuua Watanganyika wa Tanzania, ya kwamba sisi watu wa Mungu Ni kweli hatuna sauti inayoweza ku mobilize kundi kubwa la watu, lakini ni vyema mfahamu kwamba sauti ya watu wa Mungu, kilio cha watu wa Mungu, haijalishi kimekwenda siku ngapi, lakini ndani yake kina uwezesho, kina neema. Ikiwa Mungu aliweza kutumia wakoma ambao hawakuwa na sifa kubwa ya kuwa wacha Mungu, baada ya kukosa wacha Mungu ambao angewatumia, aliwatumia wakoma, akashikizisha vishindo vyao, vikaleta mageuzi. Nina uhakika kwamba watu wa Mungu wengi mnaoendelea kutugusa, tutakuwa tukiongea maneno ambayo ndani yake yatakuwa na uvuvio wa kimungu. Lakini kubwa lingine ambalo mfahamu ni kwamba watu wengine wote mtakaowaua, mtakaowateka, mtakaowatesa, wanaweza wakafika mahala wakaacha kuhubiri habari za vifo vya ndugu zao, vya watu wao. Lakini watu wa Mungu ni wimbo wa milele. Sawa sawa, tumeongea. Kadri mlivyowatesa zaidi ndivyo mmefanikiwa zaidi. Wenye kupanda cheo mmepata cheo zaidi, wenye kupata posho mmepata posho zaidi. Lakini nayo furaha tu kuwajulisha kwamba huo ni wimbo wa milele kwa majina yenu na kwa matendo yenu yote. Mimi hata sitoi wito kwamba sijui wapelekeni mahakamani. Mimi wito wangu, waachieni tu. Sawa, wameteseka, sawa, mmewakomoa, sawa, mmewaonyesha, sawa, mmetuonyesha, waachieni tu. Sawa, mmefaidika, sawa, mmepata raha, waachieni tu. Waacheni tu waende nyumbani. Waacheni tu hao vijana, wacheni tu waende nyumbani. Ndio wito tu, ndio wito, ndio wito. Sina cha kuwafanya, wachieni. Sina sauti, upako, nguvu ya kuwaamuru. Natumia neno hili tu, wachieni tu. Anyway, hongereni na asante kwa kunisikia.